Kwa mara ya kwanza, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yameunga mkono vita dhidi ya biashara na matumizi ya muguka katika kaunti ya Mombasa na kaunti zingine za Pwani.
Tunasema tena, miraa inaharibu watu wetu. Unakuta vigenge watoto na mapanga kwa huku na huku, yote nakuja ishara ya athari ya miraa na muguka. Na hii muguka is even worse kwa sababu miraa is more expensive. With 20 shillings unaweza kupata nini muguka ukala. Hata watoto wadogo sasa wanakula. No, this is wrong. Na ikiwa watu wa Meru wanataka nini wakule kwao huko, wakufe kwao huko, watuachie wenyewe hapa.
Hata hivyo, wamekejeli msimamo wa Rais William Ruto alipotaja kwamba zao hili ni kituma riziki kwa wakulima wengi kutoka Meru na Embu.
Hatutaki, tunao mboga mchicha, tuna kila kitu hapa, tutakula hizo, lakini kama wataka biashara watuletee viazi kutoka Meru, tukubali viazi na mboga nyingine ambazo zina tutazikubali, lakini hii tushaamua wenyewe, si hatukuambiwa na mtu, zile athari zinatufika sisi. Kwa hivyo nasema hatutaki muguka, enough is enough.
Kutokana na hilo, alifanya kikao na viongozi wa kisiasa kutoka maeneo hayo na kupendekeza Wizara ya Kilimo iweze kubuni kamati maalum itakayoangazia suala hili la mihadarati na vilevile muguka katika kaunti za Pwani.
Nafikiri politicians wetu and more particularly the Coast Parliamentary Group, this is the time for them to stand up. Lazima wajitokeze and we do not want to see isolated voices, isolated conversations. We've had a number of people speaking to this concern, to this issue. Tumeona viongozi wa kidini, tumeona wanasiasa, tumeona wakina mama, tumeona vijana, wote wanazungumzia kuhusu hili swala hili. Lakini ni wakati ambapo sisi kama wapwani na tukiungana na wale wenzetu kutoka North Eastern tuweze kukaa katika meza na tuingilie swala hili. We actually need a national dialogue on this conversation.